Klabu ya PSG ya taifa la Ufaransa imeripotiwa kuwa inafikiria kumuuza mchezaji Neymar Junior, na hii ni muda mfupi mara baada ya kuwa wamekamilisha dili la kumbakisha nyumbani ama katika timu hiyo mchezaji Kylian Mbappe. Habari za kuwekwa sokoni kwa mchezaji Neymar Junior aliyenunuliwa na klabu hiyo kutoka Barcelona kwa gharama za pauni milioni 222, akitarajiwa kufanya mabadiliko makubwa na hata kuisaidia klabu ya PSG kupata ushindi wa kombe la UEFA Champions League. Imeripotiwa kuwa viongozi wa klabu ya PSG sasa wamebadilisha mtazamo wao na kwamba wanamhitaji kumweka sokoni, ingawa taarifa zaidi zinasema kuwa yeye akiwa bado hayuko tayari kukubaliana nalo. Neymar Junior alikwenda katika taifa la Ufaransa na kujiunga na klabu ya PSG akiwa katika kiwango cha juu, jambo ambalo lilimfanya kuwa mchezaji ambaye amesajiliwa kwa gharama kubwa zaidi ambayo ilivunja rekodi ya dunia ya soka. Ingawa mkataba wake unaisha mwaka 2025, lakini PSG wanafikiria kumuuza na kumkabidhi katika mikono ya timu nyingine kwa kuwa tayari wana uhakika wa uwepo wa Kylian Mbappe, lakini pia uwepo wa Lionel Messi. Matarajio ya PSG kwa Neymar Junior kupata Champions League imebaki kuwa historia, ingawa msimu wa mwaka 2020 ilisalia kidogo tu waweza kutoa ubingwa huo wa klabu bingwa Ulaya, yani UEFA Champions League, lakini hata hivyo ilikuwa ngumu mara baada ya kupoteza mchezo huo wa fainali dhidi ya klabu ya Bayern Munich. Wababe hawa wa Ufaransa, yani PSG, wanaeleza kuwa wapo katika mpango wa kunasa saini ya Ousmane Dembele, lakini pia Rafael Leao, ikiwa kama ni sehemu ya mbadala wa Neymar Junior. Una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea sasa? Vipi lakini kuna klabu ambayo itajitokeza kumnunua Neymar Junior kwa kulipa gharama zile ambazo PSG ambazo walizitumia? Kwa sababu PSG wanasema kuwa watamweka sokoni na kumuuza katika gharama ambayo wao itawapendeza. Sasa hii itakuwaje? Tunaendelea kusubiri. Mimi ni Harith Jaha.